Unajua, Your Excellency, wewe unazungumza kuhusu bottom up na unakasirisha watu wengi. Wacha nikuambie siri siku ya leo. Hao watu wanakasirika sana sana ni mabroker. Sababu brokers don't believe in work. That is why you can hear them criticizing the wheelbarrow. Unajua wheelbarrow ni ishara ya kazi. Na kama kuna kitu broker hapendi ni kutoa jasho. Yeye anataka kula tu ya wengine. Na ndio uliona wengine mimi nilikuwa naona wamekaa kwa hoteli. In fact, mnafanya makosa ati mnawaita billionaires. Those are not billionaires. Those are brokers. Unajua billionaire ni mtu anafanya kazi yake mpaka inaonekana, inajulikana. Lakini watu wamekula tenda ya Kenya kutoka 1963 mpaka saa hii, those ones cannot be referred to as billionaires. Na ndio maana hawataki hii story yako. Because wewe unaongea unasema we want an economy that is going to work for all the 47 million Kenyans. Those ones don't believe in such things. Hawa wanataka hawa wafanye kazi, wakiona wananchi hivi wanaona ni punda zao za kazi. Wawakusanyie ushuru au wakuje waikule 10% ikiwa hapa Nairobi. Alafu wangojee kila uchaguzi wanasponsor kamtu. That's why hii uchaguzi wamekaa hivi wakapima. Unajua zamani watu walikuwa naona ni kama huyu mzee Raila ni mtu anazungumza mambo ya mwananchi. Lakini Uhuru amefundisha watu siri kwamba ukitaka Raila anyamaze unamjazia chakula kwa mdomo. Sasa mabroka nayo wamejua siri hiyo. Ndio naona wanampeleka kwa mahoteli kubwa, wanamjazia KEMSA na nini, mzee ametulia sasa. Sasa ndio mtetezi wa wanyanyasaji wa wananchi. Sisi tunawaambia bottom up is about uplifting the ordinary citizens.
Mimi ni kama samaki ametupwa ndani ya maji, sababu agenda ya bottom up model katika dunia yote is pro common man and is an agenda of equality and prosperity of the common man. Kwa hivyo, Your Excellency, the choice of this agenda, this model, I can count you as one of the few brave African leaders to follow that route. I'm saying so from the labor world. Sababu ukienda US, all the labor unions wako na Democratic Party. Sababu Democratic Party will always talk of bottom up, middle out economic model. Sababu in those economies matajiri wameshikilia kila kitu huko juu na wameweka mzigo kwa watu wa kawaida. Na kura ya 2022 haitakuwa kura ya siasa, itakuwa kura ya kufanya mapinduzi ya uchumi ya kila mtu katika Kenya. Sawa sawa. Na sisi wafanyikazi, na unajua mimi naheshimiwa sana na wafanyikazi, tuko na wewe 100% kuhakikisha kwamba wewe umechaguliwa kama rais, na within 100 days, vile Kibaki alifanya, within 100 days Kibaki alipatia watoto wa Kenya free education, si ndio? Na tukawa na CDF, si ndio? Tukawa na small medium enterprise kama bodaboda, si ndio? Na tukakuwa na katiba ile imetoa ung'atuzi. Your Excellency, we want to believe that you will be a record breaker as the fifth president of the Republic of Kenya. You will set an agenda that will never be broken by anybody in terms of improving the economy. The elections of 2022 is about the economy, the economy, the economy. And United Democratic Alliance, as I finish, I believe it is going to be the most stable political party that will see every generation of elections in this country. Ndio tukuwe na agenda mzuri ya kuendesha nchi.
Maneno mawili ni ya muhimu kwenu. Two things are very important. Kwanza, unatafuta mtu wako na plan. Alafu unatafuta mtu wako na track record. Unatafuta mtu wako na agenda. Wewe agenda yako ni gani? Kwa sababu shida sasa ni wale tunashindana na wao leo. Number one, hawana candidate. Candidate yao bado wako kwa hoteli, anafanyiwa interview na watu wengine huko kwa hoteli. Shida ya pili, hawana plan. Ile plan wako naye sasa ni ku criticize bottom up. Hawana ingine. Yao tu ni kusema hii bottom up sijui iko na hapa sijui nini, hawaelewi. Ile plan ya ile shida ya tatu, hawana track record kwa sababu wote wamekuwa na nafasi ya uongozi. Mimi William Ruto, I can speak about my track record. Kutoka nikiwa mjumbe, Nikiwa waziri wa elimu nilianzisha hii TTI ambayo tunaendesha naye saa hii. Nikiwa waziri wa kilimo nikaweka subsidy ya fertilizer ambayo napanga kuiendelesha. Nikiwa naibu wa rais nimeshirikiana na Uhuru, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, TTI ndio hiyo tumejenga. Hawa watu wengine wakuje na track record yao. Usiseme ati utafika tu leo hujawahi kufanya kitu yoyote, alafu unasema tukupatie utafanya. How do we know? Kwa wale wanaohusika na mambo ya mafuta katika wizara ya mambo ya petroli na mafuta, ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda, na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is the explanation that Kenyans want to know. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. Why the ministry is protecting the whole market and have operates now like a cartel that is hurting the ordinary people of Kenya to the extent that fuel products in Kenya are more expensive than fuel products in Uganda, and yet the same fuel products come from the same destination, pass through Kenya before you go to Tanzania, or even you go to Uganda. The people at the Ministry of Petroleum have questions to answer, and the corruption cartel in the Ministry of Energy must be broken for the prices of fuel products to come down. We must say it unequivocally that there is no other reason. It is not even about the taxes. It is about the corruption in the Ministry of Petroleum that is aiding a few companies to make super profits while the ordinary citizen in Kenya is suffering high prices. The cartel at the Ministry of Petroleum Products must be dismantled for fuel products, their prices to come down. And we expect it to happen yesterday. We do not expect it to continue because there is no reason why fuel products in Kenya are higher in terms of price than in our neighboring countries, yet the fuel products pass through Kenya to those other countries. So watu wasiendelee kutupigisha story ati imekosekana mtu ya kujibu. Inakosekana mtu ya kujibu namna gani? Na tuko na a whole state department that is responsible for matters to do with petroleum in Kenya. So we want first, the market must be liberalized. We cannot continue to have a market that is protected for the benefit of a few people making super profits and millions of Kenyans suffering at the hands of a few companies that are making super profits and are being protected by a cartel at the Department of Petroleum in the Ministry of Petroleum and Mining. We must dismantle that cartel. Ama namna